Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwanza najisikia furaha sana kwa sababu kama mtakumbuka mwaka 2016 mimi mwenyewe ndio niliyeshiriki kusimamia kutunga hii sheria, na baada ya kuitekeleza kwa kipindi cha miaka kama 6 tumegundua yako mapungufu kadhaa, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimepata fursa ya kushiriki kufanya hayo marekebisho. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kubwa, lakini ni furaha kubwa zaidi kwamba mabadiliko yaliyofanyika yataenda kukuza sekta yetu ya habari kwa kiwango kikubwa sana. Itaongeza uhuru, itaongeza haki na wajibu, lakini pia itakwenda kushughulikia tatizo kubwa la hadhi ya wanahabari ambayo ni kuifanya sekta yao, kazi ya habari iwe taaluma, na ikiwa taaluma maana yake sasa ina kipato ambacho kitaelezeka kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kwangu mimi nasikia furaha sana kwamba nimeshiriki katika kutengeneza mfumo utakaoipeleka sekta yetu ya habari mbele zaidi.
Sasa Mheshimiwa Waziri, umeeleza vizuri namna unavyojisikia na umesema kwa kipindi hiki cha miaka 6 ambacho utekelezaji wake umekuwa ukifanyika, mtu anaweza kauliza sasa ni kwa nini imekuwa leo, pamoja na hizo changamoto ambazo umesema zilikuwa zimeonekana kwa kipindi chote hicho.
Kwanza vizuri kwamba tumeipa muda, kwamba zilikuwepo changamoto. Kadri mnavyoenda mbele mnakuwa na mijadala ya hapa na pale, kuna changamoto watu wanaleta, mnazijadili mpaka tukafikia mahali tukajiridhisha kwamba sasa hata katika mijadala changamoto zinajirudia zile zile. Tulipofikia hapo tukasema twendeni, lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana Rais Samia kwa sababu ni utayari wake. Yeye ndio aliyeagiza, anasema sasa mmejadiliana vya kutosha, kelele zimekuwepo, hebu nendeni mkakae mfanye. Kwa hiyo nadhani utashi wake wa kisiasa umetufikisha hapa. Ukiuliza kwa nini leo, utashi wa Rais Samia umetufikisha hapa leo.
Sasa Mheshimiwa Waziri, mara kadhaa umekuwa ukinukuliwa ukisema uhuru wa vyombo vya habari upo, na hilo ni dhahiri kwa muktadha ule wa namna vyombo vya habari vinavyofanya kazi, kuongezeka kwa vyombo vya habari na mambo kama haya, lakini bado kumekuwa na pengine mashaka juu ya uhuru baada ya habari, yaani mtu amefanya kazi yake, kile kitakachotoka baadaye hicho. Haya mabadiliko yaliyofanyika hii leo yanaenda kukata hiyo ya sintofahamu kwa kiasi gani, Mheshimiwa Waziri?
Uhuru wowote unalindwa na vitu viwili vikubwa. Cha kwanza ni sheria, cha pili ni utashi wa kisiasa wa kuitumia sheria kuulinda ule uhuru. Sasa kwa kipindi hapa tumekuwa tukitumia utashi zaidi, na ndio maana siku moja niliwahi kuwatania waandishi wa habari nikamwambia, jamani, ile sheria bado ipo, kwa hiyo wakati unafanya ukumbuke ipo. Lakini sasa tumekwenda kuimarisha huo uhuru kwa kutunga sasa sheria, kwa maana ya kwamba tumeweka sasa mfumo kwamba hata kama mtu anajisikia kutoutoa uhuru, anabanwa na sheria kutoa uhuru. Na ndio maana ninaamini kwamba tulichokifanya leo kitaongeza zaidi uhuru huo, uhuru wakati wa kutafuta habari, uhuru wakati wa kuzitoa habari, na uhuru baada ya kuwa umeshaitoa habari. Kwa mujibu wa sheria hii utakuwa umelindwa vizuri.
Sasa mwisho, pengine wengine watakuwa na maswali pia, Mheshimiwa Waziri. Sasa kwenye eneo ambalo limekuwa likipigiwa kelele zaidi, nadhani kuna mchakato unaendelea hivi sasa, maoni yanakusanywa kuhusu maslahi ya wanahabari, lakini na tasnia yenyewe kwa ujumla wake. Ni kwa kiasi gani haya mabadiliko pia yanatizama eneo hili, hasa maslahi ya wanahabari?
Kimsingi kwenye hii sheria kuna kitu tumekiweka kinachotupa nguvu ya kutunga kanuni, na yako mambo haya hasa haya ya kiuchumi tutaya-address kwenye kanuni. Sasa sheria hii imempa waziri mamlaka ya kutunga kanuni, na baada ya ile kamati kumaliza wataleta mapendekezo yao ambayo tutayapa nguvu ya kisheria kwa maana ya kuyaweka kwenye kanuni, na ndio maana tukaweka hii room. Badala sheria ingesubiri yale mapendekezo, tukasema basi sheria impe mamlaka waziri atunge kanuni ili accommodate yale mapendekezo yatakayoletwa na kamati ya kuangalia uchumi wa vyombo vya habari. Kwa ujumla wake tutakuwa tumeifanyia tathmini na tumeitengenezea mfumo tasnia ya habari iende vizuri zaidi.
Na ni kipi sasa kitarajiwa kutokea sasa baada ya bunge kumaliza kazi yake?
Baada ya bunge kumaliza kazi yake, mchakato unaofuata ni wa kurekebisha kanuni sasa, ili kanuni ilingane na mabadiliko yaliyofanywa ya sheria. Lakini wakati huo ukiacha kulingana, ili kanuni pia iangalie kama kwenye yale mapendekezo yatakayoletwa na kamati ya uchumi wa vyombo vya habari itahitaji sasa hayo marekebisho pia ya kanuni, na kanuni sasa ni kazi ya waziri na timu yake. Kwa hiyo tutakuwa kwenye mchakato. Ni waahidi wanahabari, wakati wa kutengeneza hii kanuni pia tutawashirikisha baadhi ya maeneo ili tutoke na kanuni ambayo kila mmoja anaridhika nayo, tusonge mbele kwa pamoja.
Shukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante.